Tumebahatika kumpata mtu mmoja, maana watu wako busy, yani tunamtafuta, tumemtafuta almost mwezi, lakini tunashukuru Mungu leo bwana tumeweza kumpata mtu mmoja anaitwa Kisugu. Sasa mimi sitaki kuzungumza anasema nini, anasema nini. Kisugu tuko naye hapa hapa atazungumza. Eh bwana kaka, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kwema?
Kwema, kama unavyotuona afya njema, tumepiga makoti kama haya, tuko eneo kama hili la kujidai. Nashukuru Mungu alhamdulillah. Lakini pia kubwa na zuri zaidi, hapa watazamaji wanaangalia, nazungumza na Laxy TV.
Ndio. Ndio.
Kwa mara ya kwanza sana tumekutana mzee wangu.
Ndio, ni kweli kabisa. Ni kweli, yes. Lakini nafikiri tuanzie tulipotoka afu tuende tunakoenda. Simba msimu huu bwana imekosa kila kitu. Sijui tulikuwa wapi.
Kwanza lazima nikiri, mwaka wa pili tumekosa kuwa mabingwa wa NBC.
Ndio.
Ni jambo ambalo limetumiza wana Simba, ni jambo ambalo limetufikirisha wana Simba, na ni jambo ambalo linatuweka wana Simba kwenda kukaa, kutafakari, kuangalia wapi tulikosea ili kuhakikisha kwamba mwakani tunarudi kivingine. Niwapongeze uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla,
Try again.
mwenyekiti wa klabu Mzee Mangungu na crew nzima ya bodi ya wajumbe wa klabu ya Simba. Wameonyesha Simba ya mwakani inakwenda kuwa Simba namna gani. Tunafanya usajili uliokuwa wa nguvu, tunajaribu kupangua kila kikosi, maana yake mwisho wa siku kuhakikisha kwamba Simba inarudi kwenye ushindani. Simba iko kwenye pati tatu kuu. Pati ya kwanza unazungumzia management, maana yake unazungumzia viongozi. Pati ya pili unaenda kuzungumzia benchi la ufundi, maana yake unajumlisha pamoja na wachezaji. Na pati ya tatu unazungumzia lakini Kisugu, maana yake ni mashabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo maana yake baada ya mashindano kuisha, kwa maana ya ligi, hizi pati kila mmoja alikaa kwenda kujitathmini, kuhakikisha kwamba wapi nilikosea, ili kuhakikisha mwakani kwenda kufanya kazi kwa 100%, ili kuhakikisha makazi makali ya Simba yanarejea, ili kuhakikisha mataji Simba anaenda kurejea. Na kila mmoja sasa amepata usuruhu, anakwenda kufanya ufumbuzi kwenye eneo lake. Na ndio maana jana uliona saa 7 tulimwaga mtu, saa 8 tukamwaga mtu, saa 11 tukamwaga mtu, pamoja na saa 12 tukamwaga mtu. Maana yake sasa upande wa management unakwenda kujenga technical bench iliyokuwa nzuri ili kuhakikisha tunarudi katika ushindani vizuri. Upande wa technical bench, maana yake unazungumzia swala la usajili, na naamini wameshatoa mapendekezo yake. Kwa sababu gani? Ligi inapokwenda kwisha, maana yake kuna tathmini mwalimu anaifanya. Mwalimu anapofanya tathmini anakwenda kupeleka ripoti kwa management. Management kazi yao ni kwenda sasa kuisimamia ripoti ya mwalimu aliyeileta, kuhakikisha kwamba kuna mchezaji anatakiwa kutoka, kuna mchezaji anatakiwa kuingia. Hiyo kazi tayari inafanyika na wanamume wanateremka katika nchi hii. Tunawaomba sana TANESCO wasiwashe umeme katika hizo siku ili kuhakikisha pressure za watu tusiende kuziamsha tukapoteza ndugu zetu. Lakini cha tatu, mashabiki tulifanya kazi yetu nzuri. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana hasa mashabiki wa Simba. Kupitia Laxy TV tulifanya kazi yetu vizuri kwa 100%. Hata viongozi wenyewe wanakiri. Tulikuwepo Dar es Salaam kuhakikisha tunajaza uwanja, tukaenda mikoani kuhakikisha tunajaza uwanja, tukaenda Afrika Mashariki na Kati tukaenda kujaza uwanja, pia tukaenda Afrika nzima kwenda kuisupport timu yetu. Kwa hiyo sisi mashabiki tuna deni kubwa kwa technical bench, tuna deni kubwa kwa upande wa management ya Simba ili kuhakikisha wao wanarudi kivingine, wanapaswa kwenda kufanya kazi kwa 100% ili kuhakikisha Simba mwakani inakwenda kucheza nusu finali au kama si finali ya klabu bingwa barani Afrika. Simba kwenda kuhakikisha inakwenda kucheza finali ama finali Super Cup, kwa sababu nikwambie tu Laxy TV tunakwenda kucheza mashindano ya Super Cup mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Maana yake unapozungumzia Super Cup unazungumzia timu 8 bora katika bara la Afrika. Unapozungumzia Afrika unakwenda kuzungumzia nchi 54 katika bara la Afrika. Hawa maana yake ni wanachama wa CAF, shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Unapozungumzia nchi 54 unakwenda kuzungumzia 684 katika bara la Afrika. Wamekaa wenye mpira wao wakasema tunachagua wanaume 8 kwenda kukutana kwenye Super Cup. Simba Sports Club, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imo.
Kwa hiyo kipindi Simba inaenda kucheza kwenye Super Cup, kwani Yanga watakuwa wako wapi?
Wao watajua. Na na imani kwamba wao watajua wako wapi.
Wao watajua.
Unajua unapozungumza Dar es Salaam Young Africans, usizungumzie tu katika Afrika, usizungumzie tu Tanzania, hata ukizungumzia Dar es Salaam inakaa bondeni, kunaitwa Mchafukoge.
Wapi?
Mchafukoge. Na hili jina hakuna mwamba yoyote anayeweza akalikataa. Lile jina la Jangwani waliamua tu kulitengeneza na kulibahazi Baraza Laxy. Lakini ninachojua mimi na ushahidi nao, kule kunaitwa Mchafukoge. 71 72 wazee wetu wakiwa wanabeba nazi Kariakoo, kwa jina la fasaha wanaitwa makuli. Wakichafuka kule ndio wanakwenda kukoga. Mtu akiulizwa kwa mbona umechafuka, nitakwenda Mchafukoge kwenda kuoga. Maana yake atakwenda maeneo yale ya bondeni kwenda kufanyaje? Kuoga.
Ngoja, ngoja, ngoja Kisugu.
Jangwani palikuwa panaitwa
Mchafukoge. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana mataji yote wakiyachukua lazima waende kupita kwenye barabara kubwa. Barabara kubwa maana yake unazungumzia Pugu Road, unakuja kukata huu mtaa wa Jamhuri, barabara ya Uhuru. Barabara ya Uhuru inaanzia Buguruni, inashuka inakuja kukata hii, inakutana na Msimbazi. Maana yake huwezi kufika Mchafukoge bila kupita mjini. Haiwezi kutokea hata siku moja. Simba Sports wakachukua ubingwa kwenye nchi hii, wakapita kule Mchafukoge, unatokea wapi? Maana yake kule na airport mbali.
sasa.
Si umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo unapozungumzia Yanga watakuwa wapi? Watakuwa wametulia katika 1968 mpaka 69. Kule ndio ilikuwa dampo la kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam.
Nini?
Wakati huo inaitwa Mzizima Dampo.
Wapi huko?
Laxy, mimi siongee vitu vya kubahatisha. Niko mbele ya Laxy TV. Na imani watu wanafuatilia, na kama wanataka hoja kuyapinga haya, we Laxy TV kuweni mashahidi, watafute tuje kukaa meza moja tujadiliane haya. Mtu aseme kama kule hakukuwa dampo na mtu akatae kwamba kule hakukuiti Mchafukoge.
Kwa hiyo Mchafukoge kumbe palikuwa gadampo.
Lilianza dampo, pembezoni kuna maji watu wanakoga, ndio maana mpaka itwa Mchafukoge. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza Super.
Sasa hivi Jangwani. Sasa hivi ni Jangwani.
Sasa hivi wanaita Jangwani. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza Super Cup.
Ndio.
Wao watakuwa wametulia Mchafukoge. Watakuwa wameangalia majanti bora wanane kwenye bara la Afrika wanapambana. Sasa sikiliza nikupe kichekesho na nikupe tafsiri halisi maana ya Super Cup.
Ndio.
Maandalizi ya Super Cup mwezi wa 6 tarehe 1, timu zote zinazoshiriki katika mashindano ya Super Cup wamepewa na shirikisho la mpira wa miguu nani Afrika CAF bilioni 5 milioni 800 na something. Hayo ni maandalizi, pesa ambayo bingwa wa shirikisho wa Afrika hajafikia hiyo pesa.
Acha. Mzigo wa kutosha.
Laxy TV, mnanielewa?
Tunakuelewa. Yaani unakuja kuja hivi, unakuja, unakataa, unakuja.
Maandalizi ya Super Cup, kila timu iliyokuwepo kwenye Super Cup imepewa bilioni 5 milioni 800 na something.
Ndio.
Maana yake hata bingwa wa shirikisho hiyo pesa hajaifikia.
Wacha.
Unajua, ngoja nikwambieni waandishi, tutendeni haki, nendeni mkawaambie ukweli wa Tanzania, ukubwa wa Super Cup, ukubwa wa hizi timu zinazokwenda kushiriki katika mashindano ya Super Cup. Si unaelewa vizuri? Lakini kwa nini hamsemi? Mna shida gani? Nendeni mkawaambie.
Sisi tunauliza, nyinyi ndio mnatakiwa mtuambie sasa.
Nendeni mkawaambie kwamba kwanza hii ni heshima kubwa kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpambanaji Samia Suluhu Hassan. Mimi siku zote napenda kumuita shabiki namba 1 wa football Tanzania.
Wacha. Hivi yule ni Simba au Yanga?
Atajua yeye mama, lakini mimi ninachojua mama ni mshabiki wa mpira wa miguu Tanzania, na yeye ndio shabiki namba 1 wa nchi. Na ndio maana tumpongeze sana katika mechi za kimataifa. Alianza kutoa shilingi milioni 5, akaenda kutoa milioni 10, akafika milioni 20. Yote hii kuonyesha namna ambavyo mama alivyothamini michezo na kuonyesha mama jinsi ambavyo anavyokwenda kusupport michezo hii.
Yanga bwana, tunaona thank you, thank you kwa upande wao zimekuwa nyingi, afu ni thank you za hatari sana. Hivi wewe unafikiri kwa hizi thank you, thank you na viongozi wao namna wanavyofanya, unafikiri msimu ujao watakuwa katika level gani labda unavyoona?
Kwanza nikiri kwamba ligi itakuwa na ushindani mkubwa sana mwakani. Kwanza wenzetu Dar es Salaam Africans wamekuwa mabingwa mara mbili mfululizo. Maana yake ni sawa sawa ulikwenda pale kuficha asali, alafu mtoto akawa hajui kwamba kilichofichwa pale nini. Kwa bahati mbaya mtoto katika anakwenda akateleza mkono wake ukaangukia kwenye beseni ambayo ndani yake kuna nini? Asali. Sasa alivyoona ile asali mtoto akaona ngoja nilambe nini, akasikia utamu. Maana yake mtoto huyu anataka kuendelea tena kuila ile asali kwa utamu uliokuwepo. Maana yake mwakani tutakuwa ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Lakini tu niwaambie Yanga 2023-24 NBC League Simba Sports bingwa.
Simba Sports?
Bingwa.
Kuna stories zinasema kwamba bwana ameondoka Nabi anakuja Pitso Mosimane kwenye klabu ya Yanga. Wewe unahisi kwamba hii inaleta hali gani kwenye klabu ya Simba na klabu pinzani katika nchi ya Tanzania?
Haijawahi kutokea hata siku moja ukalala mchana au ukalala usiku ukaota umeokota hela afu asubuhi ukawa nazo. Si nirudia, umenielewa?
Hebu kwanza rudia kama unakuja kuja hivi.
Haijawahi kutokea na wala haitatokea.
Ndio.
Umeota ndoto usiku unaendesha Land Cruiser, ukaota tena ndoto una dola 1000, alafu ukaamka asubuhi ukakuta gari yako imepaki nyuma ya uani, kwa ile ndoto yako uliota ndio umepata gari. Haijatokea na wala haitatokea.
Kwa hiyo unamaanisha?
Brother, unapozungumzia Thomas Mane, unazungumzia walimu wakubwa kwenye bara la Afrika. Unazungumzia walimu wana historia kubwa katika mpira wa Afrika. Inawezekana lakini labda akaye amue nikawasaidie kwa huruma, si kwa kukaa chini kuambia. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Makocha wote wanaokuja Tanzania hakuna kocha aliyewahi kulipwa milioni 40 kwenye hizi timu.
Wacha.
Maana yake unapozungumzia milioni 40 unazungumzia kama dola 17,000, 18, 19. Leo watu wanamzungumzia Ibenge. Kwa mara ya mwisho Ibenge anachezea AS Vita, analipwa kwa pesa Tanzania milioni 120.
Ibenge.
Si brother, unanielewa vizuri? Leo nenda kaangalie wale Al Ahly Osasuna ya Sudan kiasi gani walikuwa wanamlipa Ibenge. Alafu wewe unakaa umekula umeshiba, unawaambia watu tunamleta Pitso Mosimane.
Eh bana, mimi naomba tuishie hapo. Nimesikia sasa hivi kuna story kwamba kama kuna exchange fulani kuhusu jezi za Simba kwamba hivi ni kweli kwamba Vunja Bei amevunja mkataba?
No doubt. No doubt. Kwa sababu taarifa za Simba zinatoka katika peji za Simba.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kujibia jambo kubwa kama hilo la Simba nikalijibia tofauti na vile ambavyo Simba inavyoendeshwa. Kwa hiyo endapo kama Vunja Bei anaendelea, endapo mkataba umevunjwa, mimi nafikiri muda mwafaka utafika na peji za Simba, kwa maana vyombo vya habari vya Simba vitazungumza ukweli. Lakini mimi kwangu katika swala la jezi, no doubt.
Naomba uongee na wana Simba, unaambia nini wana Simba?
Niwaambie tu wana Simba, tunakwenda kuitengeneza Simba bora. Tunakwenda kuiona Simba yenye ushindani, tunakuja kwenda kuiona Simba yenye mataji. Niwaambie tu Laxy TV muwe mashahidi, 23-24 NBC Simba bingwa. 23-24 Simba anacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. 23-24 Simba anakwenda kucheza fainali ya Super Cup. Kazi yetu kubwa sisi mashabiki, niendelee kuwaomba, kuwasapoti timu yetu, kuwasapoti viongozi wetu ili kuhakikisha kwamba ile mipango ambao wanaotaka kuitengeneza ndani ya Simba iende kukaa sawa sawa.
Eh bana, huyo alikuwa Kisugu, anasema niendelee kuwaomba mashabiki wa Simba tuendelee kusapoti timu yetu, tuendelee kusapoti viongozi ili tuhakikishe kwamba timu yetu inachukua kila kitu.
Majirani!